Tulipata nafasi ya kuweza kuzitizama baadhi ya operesheni za kibabe sana ambazo zilifanywa na KGB. Siku ya leo, karibu sana tufungue kurasa niweze kukusimulia moja kati ya njia ya kipekee ya kijasusi iliyotumiwa na KGB kuweza kuwakamata wale waliokusudia. Waliweza kutumia njia ya ngono, ambapo kauli mbiu yao ilikuwa ninyi wanajeshi kamili, miili pamoja na nyeti zenu ndiyo silaha za vita. Sasa KGB waliweza kutumia ngono kama njia za kijasusi. Urusi ya zamani iliyokuwa inafahamika kama USSR, ambayo ilianzisha kitengo maalum duniani chenye utaalamu wa hali ya juu sana ambacho kiliwafundisha majasusi wa kike namna ya kutongoza wanaume. Kuna kitabu kimeandikwa hivi, karibu juu ya ujasusi kwa njia ya ngono. Urusi waliweza kutumia njia hii na kweli wakafanikiwa. Sasa kuna mwanamke aliyekuwa anajulikana kama Vera. Huyu aliwahi kusimulia stori nzima kuhusu KGB na namna walivyokuwa wakifundisha majasusi wa kike ama wasichana warembo sana kuweza kutumia ngono kama nafasi pekee ya kuwakamata maadui. Waliweza kupewa maisha bora baada ya kuungana na KGB na mpango huo wa kuwa maagent wa KGB katika mchakato mzima wa ngono. KGB iliweza kuwa karibu sana na wanawake hao, ikaweza kuwakumbatia, ikawaondoa katika dimbwi la woga pamoja na dimbwi la aibu, ikaweza kuwafunza mbinu za pekee sana za kufanya ngono, wakaweza kuwa ni wanawake waliokubuhu. Ngono kwao ilikuwa ni kama chakula cha asubuhi, unapiga mkate, unapiga na mayai pembeni. Waliweza kufundishwa mambo mengi sana katika ngono na jinsi ya kuweza kumrubuni adui kiurahisi sana, ikiwa ni pamoja na kuwaonesha picha za video maridhawa na picha za ngono za kiwango cha juu sana, yani pornography. Wanawake walikuwa wanapaswa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuyatekeleza majukumu yote ambayo waliweza kupewa na KGB. Walitekeleza jukumu lolote lile zito la kijasusi kwa maslahi mapana ya usalama wa ustawi wa nchi yao. Sasa kina dada wanaosagana ilikuwa ni moja kati ya masomo ya msingi sana ambayo yalikuwa yanafundishwa kwa vitendo na hawa KGB, ambapo tukio zima liliweza kurekodiwa kisha video nzima iliweza kuwekwa mbele ya darasa na discussion ikaanza kwa kina sana, na kundi zima lililoweza kushiriki video hiyo pamoja na walimu wao ambao waliweza kushiriki kwa vitendo. Mafunzo yalipokamilika, walikuwa na utaalamu wa hali ya juu sana katika ngono. Wanawake waliiva, wanawake walipikwa wakapikika. Wanawake walikuwa tayari kufanya mapenzi na mwanaume wa aina yoyote ile, endapo kuwa kuna oda tu itatoka juu kwamba nendeni mkafanye mapenzi na yule pale, tunamuhitaji. Na majasusi wa adui waliopaswa kutegwa kwa ngono waliweza kupelelezwa kwa kina sana kabla ya kuweza kuwatuma hao wanawake waliopikwa wakapikika, kwa maana ilikuwa ni lazima kujua adui anapenda kitu gani katika swala zima la mapenzi ya mangono. Kama anapenda lipsi pana, basi watamtuma mwanamke mwenye lipsi pana. Kama anapenda hipsi kubwa, basi watamtuma mwanamke mwenye hipsi zilizoshiba, na kama anapenda trako, watamtuma mwanamke ambaye ana kalio limeshiba haswa. Kama anapenda rangi, watamtafuta kirangi kizuri sana, watamtuma kwamba Amina, nenda kamkamate yule mwamba. Na lengo la kufanya hivyo, waliweza kuamini kwamba utafiti wao wakimtuma mwanamke, mtego wao wa kimapenzi, piga ua galagaza, ni lazima adui atakamatwa, ni lazima adui atanasa tu kwa binti, bila kufahamu kuwa ule ulikuwa ni mtego. Na kweli watu wengi wakakamatika. Kukutana kwa mara ya kwanza na adui mlengwa ilikuwa lazima ionekane kama vile mmekutana kwa bahati mbaya tu, kumbe ni tukio la makusudi kabisa lililopangwa kwa ustadi wa juu sana. KGB wameweza kuhusika katika kupanga tukio la kipekee ambalo wamelisuka kwa muda mrefu sana, ambapo baada ya adui kuweza kunasa kwa mwanamke huyo kishoka, aliyeweza kufunzwa akafunzika, aliyeweza kupikwa akapikika, basi KGB waliweza kumwelekeza direct kwamba afanye juu chini, aweze kutoa maelekezo yaliyoshiba, aweze kuwa karibu sana na kutoa taarifa za ushirikiano kiukaribu sana na KGB. Ambapo kuna kesi moja iliwahi kutokea iliyohusu kumtongoza na kuweza kumfedhesha rais wa Indonesia, bwana aliyekuwa anafahamika kama Ahmed Sukarno. Kesi ilikuwa ni kesi ya kipekee sana. Kesi ilikuwa hivi: rais huyu aliyejulikana sana kwa kupenda ngono na wasichana wadogo, mabinti vigori, wanawake ambao wana muonekano mzuri, wanawake walioshiba.
Ndio maana wataalamu wa KGB wakaamua kwamba lazima tukitaka kumkamata huyu mwamba kutumia wanawake wazuri tu. Walituma kundi la wasichana wadogo sana wakati alipoweza kutembelea huko Moscow USSR. Wasichana hawa walifanya mbinu zote, walifanya kila aina ya mbinu na kuweza kufanikiwa kujenga mazoea na Rais Ahmed Sukarno. Waliweza kujenga mazoea ndani ya ndege ambapo wanawake hao walikuwa ni undercover, lakini kwenye ndege waliweza kuhusika kama wahudumu wa ndege. Kisha Rais Sukarno aliwakaribisha hotelini kwake, kisha akaandaa pati kubwa sana, ilikuwa ni pati ya ngono, ambapo sherehe hiyo ya kingono iliweza kupigwa picha pamoja na kuweza kurekodiwa na kamera za siri zilizofichwa nyuma ya vioo ndani ya chumba kile cha hoteli, ambapo inaonekana kuwa operesheni ilikuwa ni operesheni maridhawa sana, na operesheni ilienda kama ilivyopangwa. Hakuna kitu ambacho kilivurugika. Kabla ya kuanza kumtisha Rais Sukarno, majasusi wa KGB walimwalika rais huyo ndani ya chumba kidogo cha sinema cha binafsi ili kuweza kumuonesha video zile za ngono, ambapo Rais Sukarno alikuwa kama steering wa movie nzima, ambapo aliweza kuwacharaza mabinti bila kufahamu kwamba kuna kamera zinamrekodi. Majasusi wa KGB walitegemea Rais Sukarno angeogopa sana kiasi kwamba angekubali kutoa ushirikiano wa dhati mara moja, kwa sababu mwamba alikuwa ni mbishi sana na alikuwa ni mtata sana. Badala yake mambo yakabuma, mambo yakaenda mrama bana. Rais Sukarno kwa moyo mkunjufu akaamua kuwa zile video ziwe zawadi za heshima kutoka katika serikali ya Urusi. Hivyo akaamua kuomba kopi nyingi sana za video ile ili apeleke nchini kwake Indonesia, kisha kuweza kuzionyesha mbele ya kadamnasi ya watu katika majumba ya sinema. Sukarno aliweza kuambia KGB agents maneno ya kipekee sana ambayo wao walibaki mdomo wazi wameduaa, kwa kuwa hawakutegemea kile ambacho wamezungumza. Wao walitegemea mwamba angekuwa na hofu, mwamba angeogopa sana. Alichodai kuwa wananchi wa Indonesia wangekuwa na furaha sana na kuongeza umaarufu wake na kumuona ni shujaa kama wangeona alivyoweza kuwagegeda mademu wa Kisovieti. Rais huyu kiukweli alipinda sana. Kila mtu alicheka sana baada ya kuweza kusikia story hii. Inawezekana hata wewe umefurahi sana kwamba huyu ni rais wa aina gani. Lakini hawakuwa KGB peke yao ambao walikuwa ni mabingwa wa kutumia ngono kama silaha ya kijasusi. Majasusi wa Ireland pia walitumia wasichana warembo sana ili kuweza kupoteza attention pamoja na umakini wa askari wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi au karibu na vituo vya polisi wakati wa operesheni zao za kijeshi. Wao Waingereza pia hawakuwa nyuma sana katika matumizi ya mbinu hii. Waliunda vikosi vya kijasusi ambao walikuwa ni majasusi wa ngono. Idara ya ujasusi ya Uingereza ilifungua madanguro kwa lengo la kuweza kuwatega kisha kuweza kuwatishia viongozi wa vuguvugu za ndani za kisiasa, na pia kwa lengo maalum la kupata taarifa nyeti sana na taarifa za siri sana, ambapo madanguro hayo yaliweza kujazwa na machangudoa maarufu pamoja na machangudoa warembo sana kutoka kila kona ya Ulaya, wakifanya kazi kwa niaba ya idara ya usalama wa Uingereza kwa malipo ya kiasi kikubwa sana cha pesa. Idara ya usalama ya Ujerumani ya Mashariki pia wakajikita katika ngono kama silaha ya ujasusi. Sawa, wao waliunda mpango wa kutongoza masekretari waliokuwa wamejawa na upweke sana, yani single mothers. Hawa waliweza kuplani kuwatongoza wanawake ambao naweza nikasema ni wanawake ambao hawana wanaume, masekretari waliokuwa wakifanya kazi katika taasisi nyeti za serikali ya Ujerumani ya huko Magharibi, ambapo wao mbinu yao ilikuwa unapokutana kwa mara ya kwanza na adui wako, ulipaswa ukutane naye katika kituo cha mabasi ama mgahawa ama wakati wa chakula cha mchana. Jasusi wa kiume aliweza kupewa mbinu za kipekee sana, ambapo baada ya kukutana mwanamke huyo alianza kumtongoza. Alihakikisha mwanamke huyo anatongozwa kwa mbinu za kipekee sana, kisha mwanamke huyo asiweze kumponyoka, ni lazima ampate tu. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mbinu ya kipekee ambayo wamba waliweza kuitumia na wakaweza kufanikisha misheni zao nyingi kipindi hicho. Leo tumeweza kutizama KGB na operation ya kijasusi waliokuwa wakiitumia kwa njia ya ngono iliyokuwa inafahamika kama trap ama honey pot, ambayo ilikuwa inawafanya wanawake waonekane ni malaya, wanawake waweze kumsoma adui kwa muda mrefu sana, ili wakimkamata, ili wakimlia doria, adui haruki.
Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii ni Bongo Star Media. Siku ya leo tumefungua kurasa, tumeweza kufungua ukurasa wa KGB na operation ya kingono ambayo waliweza kuitumia kipindi hicho. Siku njema iwe nawe. Tafadhali subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku ambazo nitakuwa na kuwekea hapa hapa.